Nipiga magoti ndio Mungu.
Waweza piga, waweza simama.
Niombee tu kama ni kweli.
Aya, sawa, amini tu.
Yes.
Ni kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti, roho mchafu wa umaskini na kuamuru kwa jina la Yesu mtoke. Waka moto, Yesu ni moto, mtoke. Pepo mchafu uliokamata maisha yake, uliomkamata kupitia ndoto, napiga kupasua vio zenyu kwa nguvu za Yesu. Ninatuma neno lenye vita, Bwana Yesu, kupasua kila madhabahu yote ya waganga, madhabahu yote ya mizimu, na uwa kila ufalme yote ya giza. Bwana Yesu, naiombea dhabihu hii kubalike mbele zako Bwana Yesu. Madam Rose ameitoa baba yangu. Dhabihu hii ipige madhabahu yote ya mchawi na madhabahu ilikuwa inamkimbiza na ikose uhai Bwana Yesu.
Mtoto wangu akakuwa mgonjwa. By the way alinistua sana. Before mtoto agonjeke, nikaota mtu akinishoot.
Risasi.
Akinikimbiza sana, ananikimbiza sana, nataka kunishoot. But
Mambo vipi? Ni JohncenaSilverTV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Leo niko na Apostle Elisha na niko na Madam Rose. Apostle Elisha mnamjua, na kuna watu wengi sana wamekuwa wananiomba namba ya Apostle Elisha na nimekuwa nawatumia. Wengine wako Saudi, wengine wako America, German, kuna watu wako German. Umekuwa mnamtuma kwa kwenu, anawaombea, anaombea wagonjwa, wengine umeniambia shukran sana, pastor alinisaidia mgonjwa wetu alipona. Kuna mwingine unaambianga ulienda kwa boma akatapika akatapika akapona.
Nikapona ndio.
Ndio.
Tumeombea watu wengi na watu wengi wamepona nchi za ng'ambo, Saudi. Wamepona. Wengi hata walikuwa tasa, Mungu akawapatia watoto. Wengi walikuwa wana waume, Mungu amewapatia waume. Wengi walikuwa waendawazimu, Mungu akawaponya. So Mungu, ukimwamini Mungu, Mungu anaponya. Hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu. Inawezekana tu, ila tu ukifata neno na ushike neno na uone vile neno inasema. Watu wengi unajua wanasikia neno lakini hawalitendi vile linasema. Lakini ukichukua neno na neno likae ndani yako, chochote unachokihitaji kinawezekana. Amen.
So tukianza na introduction, juane Madam Rose, unamjua pastor?
Pastor namuonanga lakini sijai mumiti venye sasa.
Ukaniambia unataka kuombea nikuje na yeye.
Aki nimeshukuru, Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Nimeshukuru juu nimeona umefika vile nilikuwa nataka.
Amen. Amen.
Niko na mashida hapa nataka uniombee nione kama sitaisha.
Amen.
Mimi maisha yangu imekuwa si mazuri. Nimekuwa kuna wenye wamewatch vipindi tumefanya wameona maisha vile yangu imekuwa, lakini mahali imefika sasa ninaona ni kama imekuwa too much.
Umeyumba yumba.
Juu juzi kuna kazi yenye nilikuwa nafanya iliisha. Imeisha tu hivyo. Sasa vile imeisha hivyo nimekuwa nikihangaika nashindwa ni nini, nikashikwa na ugonjwa, naumwa na miguu.
Ghafla.
Miguu inaniuma nikitembea na naweza fika mahali nishindwe kuinua mguu tu hivi. Sasa sijui ni nini, lakini saa hii iko at least.
Amen.
Sasa ikaenda hivyo nikafikiria ni ile kazi nilikuwa nafanya kazi kusunguka sunguka. Unaona, kutafuta macustomer. Haya, sasa nikafikiria maybe miguu ndio maana inafanya nini? Inanisumbua hivyo. Ikafika mahali mpaka nikaenda OC. Kwenda OC nikapewa dawa zingine nikameza, nikaambiwa maybe ni ma veins ziko na shida. Nikameza hizo dawa, nikamaliza bado sikupona. Nikarudi huko, huyo akaniandikia niende nipigwe picha waone shida ni nini, lakini sikuenda juu sikuwa na pesa. Hata hiyo barua niliandikiwa iko kwa nyumba bado. Sasa nikiendelea endelea hivyo, nikakuja nikagonjeka. Kugonjeka vile nimegonjeka hivyo, kufika mahali nikienda kupona na unaona pesa sina, kazi hakuna. Mtoto wangu akakuwa mgonjwa. By the way alinistua sana. Before mtoto agonjeke, nikaota mtu akinishoot.
Risasi.
Akinikimbiza sana, ananikimbiza sana, anataka kunishoot. But hakunishoot. Nikaona vile alikuwa anataka kunishoot kuna mtu aliniprotect.
Amen.
Vile mtu aliniprotect, nikaona mtu ameenda kwa kioo amenifanyia hivi, lakini hakunishoot akaenda. Sasa hiyo siku niliota hivyo, the following day asubuhi, mi nikaamka kama kawaida natayarisha mtoto aende shule. Nikapika, napikanga naenda na chakula iko baked. Nikapika, nikapaki kila kitu ikakuwa ready. Sasa masaa ikafika ya kuamsha mtoto afanye nini? Aende shule. Sasa vile nilimwamsha tukaongea, nikamwambia amuka ujitayarishe. Alikuwa ame misplace socks moja. Nikamuuliza socks yako iko wapi? Akaniambia iko hapo juu. Kuangalia sikuiona. Nikamwambia wewe amuka ufae utaiona hiyo ingine, hizo zingine hazijakauka. Sasa vile aliamuka, Tunaongea tu na yeye. Na namwambianga before ashuke kwa kitanda naombanga. Before aende kuomba akaanza kukohoa ni kama amenyongwa. Yaani akakohoa kohoa, nikamuuliza ni nini, akakuja kwa kiti. Sasa vile alikuja kwa kiti, hiyo kitu ikaendelea kuongezeka. Yaani ikafika mahali mpaka alikuwa anataka kuongea akapanua mdomo, amekauka, aongei, apumui. Sasa nikashindwa ni nini. Sasa hiyo sasa ndio nikachukua nikamtoa nguo ya kulala, nikamvalisha manguo, nikajaribu kuchemsha maji nimpee akunywe nione ni nini. Sasa vile akakunywa hiyo maji drop moja, nikaona habadiriki, nikampeleka hosi. Hii ilikuwa saa 11 ikielekea saa 12. Nikatafuta hosi hapo area hiyo nakaa, nikapata hakuna mahali kumefunguliwa. Lakini nikimrudisha ndio tuende kujipanga tuende Mama Rusi, nikapata mama mwingine ako na chemist pale amefungua. Nikampeleka huko. Kumpeleka huko alimpea dawa hapo hapo. Alimpea dawa juu aliona alikuwa serious. Akampea dawa ya kumeza, akampea hii zingine. Akaniambia sasa mrudishe kwa nyumba, akisidiwa utamrudisha tuone kama ni shindano tutamdunga, tuone kama atanini ama tuone vile tutafaa. Lakini vile nilimfika tu kwa nyumba tu hivi, kukaa dakika kama 10 hivyo, huyo mtoto alipona. Sasa akaanza kuniambia nipe chai nikunywe, nikashindwa kwani ilikuwa roho gani? Sasa hiyo maneno ndio imenisumbua mpaka nikaambia hawa wakuite ukuje ujaribu kuniombea haki nione hiyo mambo ya kazi yangu imeisha. Yani sina otherwise hata rent nashindwa nitalipa aje, pesa zangu zingine zilipoteanga. Yani maisha yangu ichakuwa vizuri vile. Sasa pastor, ndio nataka unisaidie maombi yako, uniombee na Mungu akusikie anitendee jameni.
Amen. Amen. Okay, wacha tuombe. Tumesikia, wacha tuombe. Bwana Yesu, ni kwa jina lako tunaomba kibali chako.
Amen.
Asante kunikutanisha na Madam Rose. Bwana Yesu. Bwana Yesu, tumekutana kwa sababu ya jina lako.
Amen.
Naomba hekima kutoka kwako, naomba maarifa, Mfalme Yesu, ili mtoto wako apate kufunguliwa, ulimwengu mzima ikapate kusadiki ndiwe Mungu unayetenda Yesu, na ndiwe Mungu unayeharibu kazi yote ya waganga na wachawi na waganga. Bwana Yesu, tunapokuwa tumeanza pamoja na wewe, asante Yesu, maana pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Jina lako Yesu nimeomba na Yesu tumeshukuru, amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kushukuru maana kuna kitu wanadamu hawajawahi elewa. Unapata mtu anaweza kuwa anaomba anaomba mpaka anafika mwisho ana give up na maombi. Maana unajaribu kila kitu unapata ya kwamba imeshindikana, umewekewa royal limit. Mkristo ukiwa unaomba na hujui unapigana na nini, ni vigumu kushinda vita zako. Lakini ukijua mimi na fight na ufalme fulani, kuna ufalme wa shetani na Freemason iko pia ni ufalme wake, kuna Illuminati ufalme wake, kuna ufalme ya mganga, kuna tu ufalme pia ya madawa. So hiyo ni ufalme wa shetani. Kuna ufalme ambao ni ufalme wa Mungu. Sasa lazima ujue unapigana na ufalme aina gani.
Sasa utajua aje pastor?
Kujua unapigana na ufalme aina gani, nitakueleza ya kwamba kuna kitu inaitwa ya kwamba nira. Ukifungiwa nira, ule wewe unaota ya kwamba katika kitabu cha Isaiah 42:22 inasema ya kwamba maana huyu mwanadamu ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kufichwa katika magereza na wametiwa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye anayewaokoa, kwa sababu wamekuwa mawindo. Ya kwamba sasa wakati unaota ndoto unakimbizwa na watu, ni maisha yako inakimbizwa. Kuna mtu anamonta maisha yako kufata. Na wakati ulikuwa unaona ile kioo, sasa ni kuna mtu anakuangalia wa kioo, anajaribu kukupiga. Unajua mwanadamu mganga ana madhabahu matatu: madhabahu nyeusi, nyekundu na nyeupe. Nyeusi ni ya kuharibu maisha ya mtu, nyekundu ni ya kuua, nyeupe ni ya kutengeneza. Na ukipeleka katika madhabahu nyekundu, mganga anatumia vitu viwili. Anatumia maji kuangalia na anakuita jina na anaambia ule mtu anakupeleka pale achukue nini akudunge, ama akuchukue kitambara akunyonge usiku, ama kuna mwingine anakuita kwa kioo, wanatumianga majina, jina yako ya pili. Ukisoma kitabu cha Ayubu 13:26 inasema ya kwamba kwani umeandika mambo ya uchungu juu yangu na kuniridisha maovu ya ujana wangu. Nimekuwa ni kama kitu kinachosinyaa, miguu yangu haitie katika mikatale, ya kwamba umezunguka nyayo zangu na alama, umechora alama, siwezi fanikiwa kwenda mbele. Ya kwamba unapata sasa wakipeleka katika mganga, unapata sasa wanakuita majina yako, jina la pili ndio wao wanatumia kwa ile kioo, alafu unakuja. Alafu mganga anamwambia chukua, nataka tufanye akufe kifaina gani? Unazadungwa na kisu kwa hiyo kioo, Ama waseme tu, ama wapige kwa koo, ukohoe vile umesema hivyo, na inaanza kukula pole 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 pole. Utapata akienda hivyo wanampea zile madawa kwa hospitali, ile roho inaanza kuja kutokea kwa koo na inakuja inakuwa ni ugonjwa mkubwa sana. Sasa ile kuota kwamba ulikuwa unakimbizwa na ule mtu alikuwa amebeba bunduki, kuna watu wanawinda maisha yako. Ndio maana Ayubu anasema kwamba nimekuwa mawindo. Kitabu cha Ezekiel 26:12 inasema ya kwamba nao wataharibu utajiri wako kuwa mateka, watafanya utajiri wako kuwa mateka, bidhaa yako kuwa mawindo, watachukua mawe yako na miti yako na mavumbi yako wataweka kwa maji. Na ndio maana hii uchawi iko kule Kisii na kule Uganda. Wanapenda kwenda kwa mto, wanachukua mchanga, wakitaka usifanikiwe, wanachukua mchanga yenye umekanyaga, waenda naye kwa mto, wanaiongelesha, wanaitupa, wanasema vile hii maji inaenda hivyo na hiyo mchanga maisha yake iende hivyo. Wanaweza sema wachukue miti yani ya nyumba, waseme tu kwa hii nyumba kusiwahi kuwa na amani, ama akipanga kujenga mafanya chochote kisiwahi fanikiwa hivyo. Wakichukua mawe pia yako, wanajua mawe ni agano. Ukisoma Biblia inasema kwamba mawe ni agano. Wanachukua mawe katika boma lako wanafanyia agano, wanasema huyu mtu inji mkatae, kila kitu kimkatae, akishika chochote kwetu ni madeni, na wanaitolea dhabihu katika madhabahu ya ufalme wa giza. Sasa usipoelewa utabaki unaomba, unaona Mungu akujibu. Kama Gideoni, kitabu cha Waamuzi 6:11, Gideoni ni mtu shujaa, lakini ameteswa na madhabahu ya kwao, lakini haelewi nini ambayo, lakini yeye ndiye anafaa aokoe familia yao, lakini kwao kumevamiwa na Wamidiani. Wamidiani wamevamia familia yao, wanampiga mpaka akaacha kazi, akaenda kujificha kule msituni ama porini. Malaika Mungu akamtokezea akamwambia, shujaa, Bwana ako na wewe ukiwa pamoja na yeye. Gideoni akauliza, ikiwa Mungu yuko, mbona haya mambo yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo walisimulia katika Biblia, yeye ndiye aliokoa baba zetu? Mbona huyu Mungu ametutupa? Gideon akalia. Mungu akamwambia Gideon, enenda uokoe Israeli kwa mikono ya Midiani. Gideon akauliza Mungu, nitaokoaje Israeli kwa mikono ya Midiani? Katika nyumba ya Manase sisi ndio maskini, kulikuwa na madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kudharauliwa, madhabahu ambapo pia ni ya, yani ya weak, akienda vita ashindi. Unajua unaweza kuwa hata umesoma na madhabahu ya kwenu, kama unaweza kuwa unasoma labda wewe ni mwalimu, utafuta kazi ya walimu, na madhabahu ya kwenu haina walimu, unapata kwamba itakuwekea limit. Kitabu cha Wakorinto 16:9 inasema ya kwamba kwa kuwa nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna wengi wanayonipinga. So zile mizimu zilizokufa kwenu bila kufanikiwa, kwa hiyo hapa kuna anga ya kwanza, wao wanakaa katika anga hii, wanakufungia. Ndio maana mtu ukiota watu wenye wamekufa, hakuna mahali unaenda. Ukiota umevaa uniform umerudi shule, ni kumaanisha maisha yako yanarudi nyuma. Ukiota ya kwamba umeumwa na nyoka ama umeumwa na kitu yoyote kwa mguu, utapata kwamba mahali hapo unaanza kusikia uchungu, inaanza kukua kitu, hata ingine inaweza kuja kuwe kansa.
Na nikuulize, ukiota umeumwa na nyoka sehemu ya siri inamaanisha nini?
Ni kumaanisha kwamba sasa hiyo ni roho fulani ambayo umewekewa sasa. Ni roho inaweza kuwa hata inaweza kuja kuleta roho ya magonjwa. Ni roho, maana nyoka inaleta sumu. Inaweza kuja kuwekea sumu fulani ambayo itakuja kuharibu katika maisha yako. Maana maandiko yanasema kwamba Lucifer mwenyewe ni joka kubwa na ako kule baharini, ana vichwa vingapi? Vichwa 7. Sasa Lucifer huvaa roho sura ya nini? Ya nyoka, na anakuja usiku kuja kutesa watu. Mtu ukiota umelala na mwanaume hautaikuwa na ndoa. Ukiota umefanya harusi na mtu ama hata uone umepewa pete, kumaanisha na mtu unapata wanaonekananga huku chini wanaonekana, lakini juu anafichanga sura. Unapata ukiota umefanya harusi na mtu yeyote na umevashwa pete, kumaanisha ushaolewa na ule. Sasa ile pepo haitaruhusu huyu mwanaume ambaye ni mwanaume wa kawaida kukuoa.
Na nikuulize, hujaolewa na umeota umeenda mazishi ya mother in law inamaanisha nini sasa?
Ni kumaanisha sasa kwamba sasa wewe boma yako imekufa. Unaona? Boma imekufa, maana mama Ilonja anatengeneza ile boma, kumaanisha wewe hautakuwa na boma. Usipochunga kama unaishi kwa rental, utaishi kwa rental tu miaka zote.
Maisha yako yote. Hoi. Sasa mtu afanye nini?
Sasa kumaanisha hiyo ni spirit iliua ndoto ya ndoa. Nyota ya ndoa ilishakufa. Maana ndoa ni boma. Na mama in law ndio uzaa kijana, ndio kijana akuje aoe. Sasa kumaanisha ule amekufa, kumaanisha sasa hakuna boma na hakuna ndoa.
Yes. Kuna. Hai.
Unaona? Sasa usipoelewa unapigana nini? Kuna kitu inaitwa nisema madhabahu. Kuna kitu inaitwa kwamba misingi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa mfano mama akizaa akiwa na 15 years, mtoto pia atazaa na 15 ama akijaribu 14. Mama akikuja labda akatae kusoma afike class 8, Hata baba unapata hiyo roho itakuja kula mtoto. Akifika kama alifika class 8, pia baba class 8, mtoto akifika class 6 anaanza kudrop, kurudi nyuma sasa. Maana sasa ameanza kunusia mahali baba yake alifailia mama yake, anaanza kurudi nyuma. Kile kule nyuma alikuwa anafanya vizuri. Sasa hapa ataanza kusukuma tu. Unapata haizi fanya vizuri. Sasa usipoelewa, kuna kitu hata hiyo nimesema nira, misingi, maagano. Maagano ni watu wawili wamepatana kwa mganga, wametoa sacrifice, wamesema huyu mtu asifanikiwa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 23:12, Wayahudi walikula njama wakasema tuna hapa Paulo hatafanikiwa, wakahapa wakafanya agano. Na kuna kitu inaitwa ya kwamba yoke, Isaiah 10:27. Nira, tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, naye nira itaharibiwa katika shingo yako. Maana ukiwekewa nira sasa inakuwa ni ule mchawi na control. Akiona leo umeenda umepata kazi, anaenda anatolea madhabahu dhabihu, hiyo kazi inaisha. Akiona leo uko na unataka kufanikiwa ndoa, anaweka, inaisha. Na Mungu anasema kwamba sitafanya jambo bila kuambia. Mungu huzungumza na watu katika ndoto. Sasa usipoelewa unapigana na nini, kwa kitu inaitwa laana. Usipojua unapigana nini katika maisha yako, inakuwa vigumu wewe kushinda. Kwa kitu inaitwa mizimu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4:10, Mungu anamwambia Kain, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia mchangani, ya kwamba umelaniwa katika ardhi, hakuna kitu utafanikiwa. Maana wale watu ambao walikufa wanakupinga. Danieli pia, Danieli 10:13 nasema ya kwamba Danieli akaomba, alikuwa ni mwombezi mzuri, akaomba siku 21, lakini maombi yake ilipingwa. Danieli akauliza Mungu, kwa nini maombi yangu naomba lakini sifanikiwi, kwa nini? Akaambiwa hapana, kuna mkuu wa ufalme wa Ashemi amepinga maombi yako kuiwekea limit, haiwezi pata upenyo.
So ataimaliza aje?
Hata eh? So ilibidi Danieli aingie katika maombi, atoe dhabihu, ajiungane, akuwe connected na Mungu.
Ataimaliza aje huyo mwenye anafunga?
Unajua kuna watu hawajaielewa kitu. Ukiwa mwanadamu, jifundishe kufanya covenant na Mungu. Mungu anaheshimu agano lake. Tafuta madhabahu mazuri, mwambie Mungu, nafanya agano. Kama Ana analia muda mwingi hapati mtoto, lakini ule mwenye hii ndoa si yake Penina anazidi kuzaa. Lakini Hana ndio mke wa kwanza, Hana hapati mtoto. Maana Hana hajui kuenda katika madhabahu. Hana ako anaomba, anaomba mpaka bwana yake anamwambia, Hana unalia, ni umeelewa? Anamwambia mtoto. Lakini Eli anazidi kutoa dhabihu katika madhabahu ili Hana azidi kumpenda, anazidi kutolea watoto wa Penina. Lakini siku Hana aligundua, kitabu cha Samueli 1 wa kwanza 1, siku Hana aligundua sasa, akaenda akasema, mimi naenda katika madhabahu. Akachukua sacrifice, akaambia Mungu, ikiwa utanipa mtoto mwanaume nitakupea kwako. Akafanya covenant na Mungu, akajiunganisha na Mungu. Maana akasema usiku ule Mungu akaweka mtoto katika tumbo lake na akapata mtoto. Alipozaa ule mtoto akakuja naye madhabahu na sacrifice. Akaambia Mungu, Mungu, mimi ni ule tasa niliyokuwa nilikwambia unipatie mtoto, umenipatia. Akatoa tena sacrifice nyingine akajiunganisha na madhabahu. Unajua Mungu alipotunusia sacrifice ya Ana, akampeleka ujumbe kwa nani? Kwa mume wake ambaye ni nani? Ambaye ni Elkana. Na akamwambia, akamwita Samueli mara tatu. Na akamwambia Samueli, nenda na babako anaenda kumpiga na upovu kwa sababu aliniasi. Lakini huyu alikuwa anazidi kuasi, anazidi kuasi, lakini Mungu anamfavor tu, maana hakuna mtu ameinua madhabahu ya kuangusha yule mtu. Ukiona mchawi anakupiga vita, ameinua madhabahu, madhabahu yako hujainua.
Okay.
Elisha anakimbizwa na manabii wa Baal na Mungu anaongea naye vizuri sana. Lakini Elisha hashindi vita. Lakini siku akasema, tuamue. Jengeni madhabahu yenu hapa, nijenge madhabahu yangu hapa. Mungu atajibu kwa moto, taabudu huyo Mungu. Sasa ikabidi wakati Elisha alikuwa anajenga madhabahu, Baal alikuwa anaonekana anakuja anamkimbiza Elisha, na Elisha anaongea na Mungu. Lakini siku Elisha alitoa sacrifice katika madhabahu yake, Mungu akaiona. Wachawi waliomba hawakujibiwa. Na hapo mwanzo walikuwa wanajibiwa maana Elisha na madhabahu. Elisha akamwambia songeni kando, akasema tu Mungu wangu anajulikana anajibu kwa moto. Mungu akashuka, akaua manabii 450. Madhabahu ya Elisha inaua wachawi. Ukiona mtu wa Mungu amefilisika ama kanisa imefilisika, ufalme wa giza umetoa dhabihu. Ukiona biashara inaanguka, kuna mtu ameenda katika madhabahu ametoa dhabihu kukuangusha.
Okay.
Ukijua ukitaka kuwa mchawi wa kiroho, jifundishe kuenda katika madhabahu, ukifanya na Mungu agano. Watoto wako pia ukienda. Ayubu, ukisoma Ayubu 1 mstari wa 5, Ayubu anasema kwamba kila wakati, kila mwezi alikuwa anachukua dhabihu anaenda naye madhabahuni kwa sababu ya watoto wake. Mungu, kulikuwa na Kain na Abel. Kain alikuwa ni mkulima, Abel alikuwa ni mfugaji. Abel alikuwa anaenda kwa madhabahu na nini na sacrifice mbuzi kila wakati, kila wakati kwa Mungu. Mungu akampenda sana Abel, akamchukia nani? Kaini. Wote wanatoa mtu mmoja. Kaini akaona hivyo akamuua nani? Abel. Lakini bado akaitwa Mungu wa nani? Mungu wa Abel. Ukisoma ya kwamba Yakobo na Esau. Esau ni first born, nafaa apate Apate urithi. Tena amekaa na jamii nafaa nipate nyota. Lakini huyu mdogo wake alipendua kwa sababu ya sacrifice. Ukitaka kujua ni maskini, penda kusaidiwa na watu kila siku, unapokonywa nyota. Lakini jikakamue usaidie watu, utapata. Lakini ukipenda tu misaada misaada, utakuwa mtumwa. Ukisaidia mtu tayari umepokonywa nyota. Esau alianza kupokonywa nyota mapema wakati alikuwa anapatia ndugu yake ndengu, ndengu, ndengu. Na huyu anamwambia, nakuwa utakuwa mkubwa hivyo ndengu. Akazidi kupokonywa nyota, akazidi kusaidia na ndugu yake.
Okay.
Sasa ukitaka kushinda mchawi, ukijua kwenda kwa madhabahu, hii ni rahisi kushinda. Umaskini haitolewi. Unaona kama Gideon anaambia Mungu, mimi kwetu kuna madhabahu ya umaskini, ya failure. Sisi ni weak, lakini yeye ni jeshi, lakini boma yao imelemewa. Akatoa dhabihu ya mbuzi, Mungu hakumjibu kwanza, alitoa vibaya. Akatoa mpaka kiwanja, akajenga mpaka kanisa kubwa. Ikaitwa Yehova Shalom. Mstari wa hiyo Waamuzi 11, mstari wa ngapi? Mstari wa 24. Mungu hakumjibu mpaka wakati Mungu akamwambia usiku, wewe bomoa madhabahu ya baba yako ya Baal, alafu ujenge madhabahu yangu. Alipojenga, alikuwa na wanajeshi kwa vita, wanajeshi 700 anashindwa. Mungu akamwambia hawa wanajeshi ni wengi, after kubomoa madhabahu, akachukua 300 akaenda akashinda vita zake.
Amen.
Umeelewa?
Yes.
So vita ukitaka kushinda, jua umaskini inatolewa mtu anayejua kufanya covenant. Freemason haizi kuchukua tu kwenda twende kwa Freemason, hapana. Anaenda kwa madhabahu ya Freemason na jina lako la pili, anatoa dhabihu, alafu anaongelesha ile madhabahu. Alafu anatuma hiyo madhabahu, anatuma roho kama ya kuishiwa damu, magonjwa kwako hivyo. Hata mtu akitaka kunyonga mtoto wako kama kikohozi hivyo, anaenda kule madhabahu tu, vile ulikuwa unaonyesha ya kwamba kuna mtu ameenda katika madhabahu ya wachawi. Na unajua mchawi anajua kwamba mtoto huyu ndio nguvu zako. Anajua tayari umri imeenda. Anajua nikishika watoto nimemaliza huyu mama. Ili pesa zako ziishie kwa hospitali. Kwa mfano unaje mtoto alikuwa anagonjeka kila wakati. Hiyo ni roho ya umaskini ulikuwa umetumiwa. Magonjwa ni roho ya umaskini, ni madhabahu ya umaskini. Lazima uelewe madhabahu ya kwenu ni ya umaskini. Uvunje, ujenge madhabahu yako. Lakini bure uweza kuwa mtu wa maono, waweza kuwa mtu una pesa, lakini pesa ikusaidii, maana madhabahu ya umaskini inanena. So lazima ujifundishe, ujue unapigana nini kwa maisha. Si kuomba tu je unaomba. Hapana. Omba na target. Nikimaliza na hiyo, ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 66 mstari wa 13, Daudi anaambia Bwana, nitaingia kwa nyumba yako na kafara, maana nilikuwa katika roho ya umaskini ilinitawala sana, lakini ninakuja kwa nyumba yako na kafara ya mbuzi na kondoo kukutolea, ili nivunje madhabahu ya umaskini na kuja na kafara ya mnono. Maana nilipo katika roho ya taabu, midomo yangu ilinena mingi ikatoa laana, na kuja na kafara kuondoa ile laana na kuondoa nini? Na akaambia Mungu, usinipe mingi sana nikusahau, nipe kadri, na usininyime sana pia, nipe kadri.
Yes. Yeah.
Ukitaka kukua mshindi, nikufundishe, acha nikupe ndoani badala ya samaki. Jifundishe kuenda katika madhabahu, kuwa mchai wa kiroho. Ukiona jambo limeenea, ingia madhabahuni siri, fanya covenant na Mungu, na Mungu anaheshimu agano lake kama kitu kingine.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nafikiri nimejibu swali lako.
Haya, nimeridhika kabisa. Nashukuru.
Amen.
Mm.
Mengi ukitaka tutazidi kujifundisha, na tutazidi pia kujifundisha kwa wakati mwingi, na kufundisha pia utazidi kuelewa mingi. Mimi hupenda kufundisha, mimi ni mwalimu. Sipendi tu kukwambia sasa nikufundisha, haya sasa napenda kwanza nikufundishe. Maana neno likikaa ndani yako na likolee munyu ndani yako, neno hapo Mwanzo 1:1 ati neno alikuwa kwa maji. Neno dunia haikuumbwa, alinena tu na ikawa.
Yeah.
So ukipokea hili neno na likae ndani yako na ulifanyie kazi, litakupa utajiri.
Amen. Amen.
Maana kama neno ndiyo iliumba dunia, na huyu neno tukimtafuta akae ndani yetu.
Amen.
Na huwezi pigwa tu vita bure kama una nyota.
Amen.
Ukiona unapigwa vita, kuna nyota na kuna hao watu washajua Madam Rose kuna mahali anaenda. Wanaamua kukutandika kupitia watoto, kupitia umaskini, ili ubaki hapa.
Nishinde hapo tu.
Kwanza aswa nyinyi watu ambao mko media, mnaonekana kila mahali. Na kuna watu Freemason wanaamrika. Wanajua hawa watu kuna kitu wanafundisha watu, lazima mtakuwa vita. So usipokuwa na mtu ambaye anakuombea, usipokuwa na mtu ambaye na menda baba wa kiroho, ambaye ana madhabahu ambayo iko hai, utakuwa tu failure. Si kutoa tu sadaka juu unatoa sadaka. Hapana. Mambo ya Walawi 7, kuna sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya amani, sadaka ya urejesho, sadaka ya dhambi.
Amen.
Kwa mfano mtu, kuna mama juzi alikuja akaniambia, pastor niombee. Nikapata alienda kwa mganga.
Nikamwambia lazima uvunje ile madhabahu ya mganga, utoe sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi ndio sasa ukuje ufundishwe neno likae ndani yako, ndio uombewe, utoe sadaka pia ya ureje. Maana ukienda kwa madhabahu ya mganga tayari nyota unapokonywa. So madhabahu ya mganga ndio inasay juu yako. Ikisema leo ulale njaa, utalala njaa. Maana yeye anakucontrol. Ukiwa baba wa kiroho wako akiamka asubuhi anasema Mungu bariki watoto wangu watendee. Na kila siku sisi tunaenda katika madhabahu yetu. Kama Jumamosi mimi hulala kanisani. Nalala kanisani, natoa dhabihu zangu mapema kwanza mchungaji. Niambie Mungu watoto wangu wanapokuja hapa watendee 1 2 3. Nishafanya agano na Mungu. So nikiingia pale kuomba Mungu pokea. Pokea, hata najua nishafanya agano na Mungu.
Yeah.
Lakini unasema Mungu pokea na hujafanya agano na Mungu hata ukiwa mchungaji. Hakuna hapo miujiza.
Nimewahi enda kanisa yake. Hivi niko na video nishaichukua. Nilishangaa, nilikuwa na kamera tu hivi. Nikashangaa watu wanaanguka kuanguka.
Ni roho ulikuwa unafanya kazi, roho wa Mungu.
Hata mimi ameniombea nikaanguka.
Mm.
Aliniombea nikiwa kwangu.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa. Kuna ile siku nimepotea, sionekani media kabisa.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa sana.
Okay.
Lakini yeye ndio babangu wa kiroho.
Mm. Amen.
Asante.
Oh, nashukuru Pastor.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mm.
So Madam Rose, mimi nakuadvise hivi.
Mm.
Ulelewe kiroho kwanza. Ukishakomaa ili hata nikienda nitakuwa nakuacha uko strong, unajua namna ya kufight na haya madhabahu.
Hiyo ndio nataka.
So chukua suluhisho, si muujiza. Gideoni alitaka nini? Alitaka muujiza, Mungu alimnyima. Lakini akamwambia tafuta suluhisho ambayo itasaidia mpaka uzao wako.
Amen. Yeah, hiyo ndio mzuri.
Amen.
Mm.
So tutazidi kufundishana mambo mengi. Yesu akubariki sana. Asante.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante.
Na ulikuwa unataka kuombewa.
Mm-hmm.
Mtoto unamwombea nje ya kamera.
Ni sawa.
Mtoto wake usimwombee kwa kamera.
Siwezi mwambia kwa kamera, maana lazima pia tutumie hekima.
Hatujamuonesha kabisa kwa kamera. Hakuna mtu anamjua.
Tunaelewa.
Juu Madam Rose ananiambia tu cheze chini mtoto asionekane kwa media.
Amen.
Amen.
Asante.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa unaweza niombea?
Naweza kuombea ukiamini.
Okay.
Asante.
Na nipiga magoti ndio Mungu.
Waweza piga, waweza simama.
Niombee tu kama niko hivi.
Aya, sawa. Amini tu.
Yes.
Ni kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti. Roho mchafu wa umaskini na kuamuru kwa jina la Yesu mtoke. Waka moto, Yesu ni moto, mtoke. Pepo mchafu uliokamata maisha yake, uliomkamata kupitia ndoto, napiga kupasua vio zenyu kwa nguvu za Yesu. Ninatuma neno lenye vita Bwana Yesu kupasua kila madhabahu yote ya waganga, madhabahu yote ya mizimu, na uwa kila ufalme yote ya giza. Toeka, achilia nyota yake haraka. Toeka roho ya umaskini na madeni, ng'oka roho ya divorce kuachilie kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya divorce, pepo mchafu ulioua maono yake, na kemea, achilia maisha yake. Waka moto jini mwende kuzimu, waka moto, Yesu ni moto, waka moto, Yesu ni moto, waka moto, waka moto, waka moto jini, waka moto, waka moto mwende, waka moto, waka moto, waka moto, Yesu ni moto, waka moto. Pepo mchafu, roho ya mateso, pepo mchafu, madhabahu aliyozaliwa ndani, mizimu ya babu, mizimu ya mashangazi wa jomba, na kukemea roho ya upingamizi, achilia uhai wake, achilia ndoa haraka, achilia kwa jina la Yesu na kuamrisha, achilia mtoto wake haraka mbio, achilia pesa zake, na vunja kila maagano yote ya kuzimu katika jina lako Yesu. Nakemea kila madhabahu ya upingamizi, nakemea roho ya upingamizi kwa jina la Yesu. Achilia nyota, achilia ufanisi, pepo mchafu na kuamrisha katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Bwana Yesu, ni kwa jina lako nakemea falme za giza, navunja kila nira kwa maisha yako yote, nakemea umaskini, nakemea ndoto mbaya ndani yako Bwana Yesu, na kutuma Bwana Yesu kwa neno lako, piga kwa Yesu mganga Bwana, piga kwa Yesu wachawi na waganga Bwana, waliye kinyume maisha yake Bwana, wapigwe na radi ya moto ya nguvu ya damu yako Yesu, wapigwe na moto wa radi ya nguvu zako Yesu. Natuma Yesu mauti Bwana kwa wachawi Bwana Yesu. Bwana chukua maskini hii, narudishia madui vile neno lako linasema Bwana, napendua ya madhabahu, napendua kwa jina lako Yesu, narudishia madui kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia uhai wake, achilia ndoa, achilia kazi ya mikono yake, na kemera umaskini, waka moto ende, waka moto ende, waka moto umaskini, waka moto uchawi, waka moto uganga, roho ya upingamizi, roho ya limita chama chake, vunja kila maagano katika jina lako Yesu Nazareti. Bwana Yesu, nakuita baba yangu, shuka ndani yake Bwana Yesu, mpe ajamu wake, leta roho mpya Bwana kwa jina lako Yesu. Yesu, nimekemea kila maagano, kila ufalme wa giza kwa jina lako Yesu Nazareti Bwana, kwa neno lako Yesu, mtoto wako anakuhitaji masaa haya, Yesu, mpe ushuhuda Bwana kwa jina lako. Pokea nyota ya ndoa, pokea nyota ya kazi, pokea pesa zako, pokea new life katika jina la Yesu. Madhabahu ile kuna kutesa umeipindua katika jina la Yesu. Pokea uhai ndani yako, mifupa zako ziwe hai, mishipa ziwe hai, kuanzia kwa miguu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana Yesu unatenda. Jina la Yesu nimeomba na Yesu nimeshukuru. Naenda uwe hai, pokea jamaa wako, you are free. Amen.
Amen.
Ulikuwa umeniambia miguu zinakuuma.
Eh.
Sema tu niombe hizo miguu pia. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo uliokamata hizi miguu, achilia mifupa, achilia mishipa na kuamrisha kwa nguvu za Bwana Yesu Nazareti. Toeka, achilia, waka moto pepo mchafu, waka moto uchawi wa ardhi, waka moto uchawi ya ukoo, waka moto mizima, pepo ya kutuma kujituma, ng'oka, achilia miguu zake, ng'oka, achilia uhai, ng'oka roho ya mauti ndani mwake, ng'oka mauti ndani mwake, ng'oka, achilia maisha yake, vunja kila maagano katika jina lako Yesu wa Nazareth. Yesu, kwa jina lako Bwana naweka uhai, pokea mishipa uhai jina la Yesu, pokea mifupa uhai jina la Yesu, pokea mishipa uhai, pokea mifupa uhai, pokea viungo zako uhai katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Baba yangu kwa neno la Yesu, pokea uponyaji, miguu ume tena kuanzia sasa, huwe hai. Jina la Yesu Mungu nashukuru kuamini, pona kabisa. Amen. Bwana Yesu akupe haja ya moyo wako na akutende mema. Pokea haja ya moyo wako jina la Yesu. Pokea uponyaji ndani yako kabisa. Pokea uhai ndani yako kabisa kuanzia sasa. Kila kifungo na iondoke na damu yote ya ukoo ikuachilie. Kila roho ambayo ilikuwa inakupinga ninaikosesha uhai kwa jina la Yesu. Nimevunja madhabahu ya mababu, mashangazi, ujombani. Kila madhabahu yote ya mji ikose uhai kwa jina la Yesu. Pokea Yesu mwenye uwezo ndani yako. Pokea nyota, pokea ufanisi, pokea haja ya moyo wako, pokea ombi lako. Asante Bwana Yesu, kwa jina lako nimetenda mambo haya. Ulimwengu isadiki ya kwamba unatenda Mungu wangu. Asante Baba yangu, maana hujanidanganya. Wasikiza kila siku. Kwa jina la Yesu nimeomba na Yesu nimeshukuru. Pona kabisa, uwe na uhai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
God bless you.
Bless you too.
Pona kabisa.
Amen.
Amen.
Wakati usionyeshe sasa.
Oh, sawa. Barikiwa sana. Amen.
Amen.
So tumemaliza.
So tuombee kijana nje ya kamera. Tuombee kijana. Sawa. Bwana Yesu, naiombea dhabihu hii kubalike mbele zako Bwana Yesu. Madam Rose ameitoa baba yangu. Dhabihu hii ipige madhabahu yote ya mchawi na madhabahu ilikuwa inamkimbiza na ikose uhai Bwana Yesu. Roho ya umaskini baba yangu imwachilie kupitia dhabihu ianze kunena. Inene kinyume na wachawi na umaskini. Inene kinyume na walio kinyume maisha yake Bwana. Yesu utakuwa adui wa maadui zake. Yesu utakuwa mtesi wa watesi wake Bwana. Yesu ondoka upigane maadui zake. Wakemee maadui zake na njia yao iwe na giza na iwe na utelezi Bwana. Nasambaratisha maadui Bwana Yesu, ardhi wakatae Bwana, nchi wakatae, afya wakatae kwa jina lako Yesu wa Nazareth. Bwana, dhabihu ianze kunena na ifanye furugu na wachawi Bwana Yesu, wanayemchimia mashimo wenyewe ingie ndani Bwana Yesu. Dhabihu inasikia neno lako baba yangu. Asante Yesu, maana ni Mungu mwenye nguvu. Abarikiwe mjini, abarikiwe mashambani, abarikiwe atokapo enda Bwana. Mji huu baba wa Nairobi na imkubali Bwana, ardhi imkubali Bwana, pesa dhahabu na imkubali, ufanisi biashara mpango wake imkubali. Asante, asiyekopa Bwana akopeshe watu kuanzia sasa Bwana, chombo chake ukijaze nafaka Baba, ukijaze baba yangu Baba vyombo zake. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu, uzao wake ni barikiwe, watokapo endapo wabarikiwe. Asante Yesu, kila siku ndio niibisha jina lako Yesu nimeomba na Yesu nimeshukuru. Amen. Asante Yesu. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Pepo mchafu uliokamata koo la mtoto, unayetesa macho, unayetesa viungo zake, ninakuamrisha kwa jina la Bwana Yesu, achilia uende kuzimu, achilia kijana yake mbio, achilia pepo ya kuumwa na macho, pepo uliokamata koo, roho ya mauti mbio mbio, achilia mtoto wako, waka moto, waka moto, Yesu ni moto, muende, waka moto, Yesu ni moto, muende, waka moto, teketea, teketea roho ya mauti, achilia mtoto mauti, achilia mtoto mauti, roho ya mauti, achilia mtoto mbio, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, uende kuzimu, waka moto, Yesu ni moto, waka moto, waka moto, waka moto, achilia mtoto haraka, achilia roho ya mauti, roho ya mauti, achilia mtoto, waachilia mtoto mbio, vunja kila maagano yako mwene, kosa uhai na amani mwene, toeka chia macho ya mtoto, toeka roho ya mauti ndani mwake, toeka mauti na uchawi, ng'oka, achilia mtoto, toeka roho ya mauti kwa jina lako Yesu, nakemea mauti kwa mtoto, toeka chia mtoto, kikohozi ya mapepo, aka mbio, Toka umwachie, toka, achia mtoto mbio. Kikozi amepaachia. Achia huyu haraka, achia huyu haraka, achia huyu haraka. Achilia mwende, achilia mwende, achilia mwende, achilia mwende. Yesu ni moto. Achilia na kambio. Pepo mchafu kwa kifua, toeka chia kifua jini, toeka jini makata mwenyewe kuja kwa ndoto, vunja kila magana cha mtoto kwa jina lako Yesu wa Nazareth. Bwana mwenye nguvu, Bwana Yesu, Bwana Bwana, ponya Yesu mtoto huyu Bwana, ponya Yesu uhai wake Baba, pokea kifua kwenye jina la Yesu, pokea kifua uhai, pona kabisa Yesu, kwa jina lako hakuna mapepo atakaye hapa ndani. Yesu, hii ni hekalu yako Bwana, ponya Yesu kijana huyu aende zake kwa uponyaji lako. Pokea uhai kifua, pokea uhai kifua, viungo zote ziwe hai kwa jina lako Yesu. Naondoa mauti na kukupa uhai na kutengelezea macho mapya, pata kuona kuanzia sasa, macho usiume tena kwa jina la Yesu. Toeka mapepo na majini, mizimu zote, damu yote ya ukoo, ukaachilia mtoto haraka mbio na kuamurisha kwa jina la Yesu. Toeka pepo mchafu, achia mtoto kwa neno lako Yesu, na muundia macho mapya. Pokea macho mapya upate kuona tena, pokea macho mapya kwa jina la Yesu hai. Bwana Yesu nampa nyota, pokea nyota na uzima kijana, pokea nyota, ubarikiwe utotoni mwako mpaka ujanani mwako mpaka hadi uzeeni. Pokea nyota, usome, uwe mtu wa maana kwa jina la Yesu. Mtoa baraka kwa mama yako kuanzia sasa, nimekuweka huru. Pokea uponyaji, hakuna mauti kwako tena. Jina la Yesu nimeomba na kuamini. Nenda kijana, uwe mzima, uwe na amani, umepona kabisa. You are free. Amen.
Amen.
Pona kabisa, umepona. Umesikia? Kwenda ukuwe lecturer, si ndio? Tushukuru tu.
Sawa.
Asante Bwana Yesu kwa kazi ambayo tumekuwa ndani. Tunakushukuru maana Yesu ni Mungu na hujawahi shindwa. Tulikuomba tukaanza na wewe, tumemaliza na wewe Baba. Madam Rose pamoja na mtoto wake wapate uhai baba yangu. Bwana Yesu, ulimwengu ipate kujua ni Mungu. Kumbuka agano langu na wewe Baba ni kuharibu kazi ya shetani na kuaibisha ufalme wa shetani. Tunaomba kibali na nguvu yako baba yangu. Naombea Yesu kila mtu akao mahali hapa, hata watu wa media hao wote mikononi mwako Baba. Yesu, waliofanya baba yangu Baba, tukafika mahali hapa mikononi mwako. Wale ambao tumekuja nao Yesu mikononi mwako Baba. Kila mmoja anayehusika baba yangu Yesu mikononi mwako. Asante katika mji wa Nairobi, utaibariki baba yangu na kuitetea kwa jina lako. Asante Yesu, unatenda jina lako Yesu nimeomba na Yesu nimeshukuru. Amen.
Amen.
Asante.